Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Walosema hatarejea tena, walosema ametoka kwa mkopo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na Tanga atakuwepo. Che Malone, tuseme wote Che Malone, Che Malone, Che Malone, Che Malone. Sasa niwaambie tu, kuna MVP wa Cameroon, alafu kuna wa MVP wa hapo mbele ya Bukoba. Tutaona tofauti ligi ikianza. Karibu sana Che Malone. Huu ndo ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli. Anadabo yeye, anadabo Inonga. Shomari kushoto, Shabalala kushoto. Labda tujifunge. Hakuna wa kutufunga kwa ukuta huu. Hakuna goli itapita kwa ukuta huu. Huu ndio ukuta wa Yeriko. Tumetoa hela nyingi kweli kweli kumleta hapa. Vita ilikuwa kubwa. Huyu sio mchezaji aliyepewa thank you. Huyu sio mchezaji aliyemaliza mkataba. Huyu sio mchezaji aliyeachwa na timu yake. Tumenyang'anyana na wazungu. Niwahakikishie tu, vita ilikuwa kubwa. Kapumzikeni. Wataondoka tarehe 15 kuelekea Uturuki kwa ajili ya kujiunga wenzao na pre-season. Kwa sasa wanashughulikia taratibu za kiusafiri, zikishakamilika kesho kutwa wanakwenda kujiandaa. Tukutane Simba Day, tukutane Tanga. Lakini hatujamaliza, kuna mashine nyingine tunaishusha muda si mrefu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amerejea jana tu kutoka kufanya huo usajili, na tulimtuma yeye kwa sababu kwenye hiyo nchi wanaongea Kireno na yeye anaongea Kireno. Atatua hapa, atakuja hapa, na niwaambie tu, msimu ujao watu hawatozungumza, watabweka. Karibu sana mwenyekiti.
Ajili ya kuja kupokea kadi hizi za watoto waje hapa mbele, na Mheshimiwa Zungu ndiye atakayekabidhi kwa watoto hao kadi hizo, na baadaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba atakabidhi kadi ya Platnumz, na mtendaji mkuu wa CRDB Majid Msekela, Abdul Majid Msekela, yeye atakabidhi zile kadi za kina mama Simba Queens ama malkia hao wa Simba ambao na wenyewe pia wanaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tafadhali tunaomba watoto ambao wameandaliwa wasogee hapa.
Simba, kwanza nichukue nafasi hii kupongeza uongozi huu kwa kufua na ubunifu mkubwa sana wa kuanzisha mpango wa kadi za benki. Nawashukuru CRDB kwa kuwa karibu sana na watu wa michezo, klabu ya Simba na klabu zingine, maana wao wanafanya biashara. Kwa hiyo napongeza sana CRDB na klabu ya Simba kwa utaratibu huu walioanzisha wa kupata kufungua kadi hizi ili wachezaji na washabiki waweze kupata mapato mengi kuchangia klabu yao. Nichukue nafasi pia kumshukuru mdhamini wetu mkuu Mohamed Dewji Mo. Mo ametufikisha hapa, na wale ambao wanapenda kumsema sema Mo kwa ubaya wana sababu zao. Wachezaji hawa wana gharama, na hizi gharama anatoa Mo. Sisi washabiki hatuwezi kuchangia kuiweka timu katika mazingira haya. Kwa hiyo nampongeza sana Mo kwa namna anavyotusaidia kwenye klabu yetu ya Simba. Na hii kadi namba 1 ambayo mwenyekiti ameitangaza hapa ni heshima kwa Mo kuwa ndio namba yake namba 1, na tunampa heshima yeye. Mo oye! Mpira una gharama. Mpira hutaki maneno. Mpira hutaki uchawi. Mpira unataka pesa, mpira unataka nidhamu, mpira unataka mipango. Sasa mwenyekiti, umetuahidi ushindi.
Yawe kweli. Maana kuna mkutano mmoja ulituahidi hatukufanikiwa, ilikuwa bahati mbaya. Usajili imefanya vizuri sana, lakini tuone matokeo. Wachezaji na wao wajitume. Mchezaji unalipwa gharama kubwa na klabu, na wao wajitume. Mimi ni Simba damu damu, lakini kuna timu hapa na wala siogopi kusema, klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga wachezaji wake uwanjani wanajituma. Inaweza isiwafurahishe, lakini ukweli ndio huo. Klabu ya Yanga mpira uishe ndio ujue umeshinda. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wajitume. Mambo ubisho, mambo ya ovyo ovyo uwanjani hatutaki. Tumeumia vya kutosha, tumelia vya kutosha. Sasa tunataka mabadiliko, na mabadiliko ya ushindi. Timu sio jezi nzuri, wala timu sio basi zuri. Mafanikio ya timu ni ushindi. Ili jezi ziuzwe lazima kuwe na ushindi. Ili kadi hizi zinunuliwe lazima tuwe na ushindi. Mwaka jana tulikwenda pre-season, lakini tulikwenda kwa makundi, wachezaji wengi hawakwenda. Tunataka uongozi wa klabu ya Simba, na anayekupenda mwenyekiti wa bodi ujue ndio anasema ukweli. Tunataka wachezaji wote mliosajili waende pre-season wote. Kwa hiyo nipongeze tena, niwapongeze sana CRDB na klabu ya Simba kwa kutufikisha hapa. Kwa furaha yangu, hamasa hizi sio huko hapa, lazima muwe na bajeti ya hamasa. Lazima muwe na bajeti ya hamasa. Tunakwenda kwenye mashindano magumu, tuoneshe hamasa kama wenzetu kwenye nchi za Waarabu, na hii inahitaji pesa, na hawa watu wa hamasa lazima waheshimiwe na lazima tuwatukuze. Mambo ya kuja mpirani kujitolea hamasa, yani mambo ya kizamani sana. Sasa mwenyekiti wa klabu uko hapa, mwenyekiti wa bodi uko hapa, CEO uko hapa. Mkwanja huo unaingia na CRDB. Hamasa wekeni budget. Nikimalizia leo, nikishuka hapa moja kwa moja na kwenda kujisajili upya, na natoa ofa ya kadi 50. Moja ya Tunduan, ingine yule mwimbaji mwingine sasa kwa nani yule, na zingine 48. CEO na uongozi au mkurugenzi mkuu wa CRDB ataweka utaratibu, na mimi nitazilipia kabisa leo hii. Wakati nachukua kadi yangu najisajili, nalipia na zile 50 ambazo za kuwasaidia na kuhamasisha uzinduzi huu tumeanzisha rasmi, ili na wenzetu na wao wawe wanathaminika. Klabu ni wanachama, na wanachama waliokamilika kama nyinyi wanachama wa Simba. Nawashukuru sana na nampongeza mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu na Mo kwa kuwa na usajili mzuri. Lakini usajili huu ulete matokeo.
Tunataka matokeo ya ushindi. Tunataka kuregain glory ya Simba tulipoteza kwa miaka miwili mfululizo. Simba, asanteni sana.
Asante.